Kasacco TV.
Bana, hatua zawadi imefika kama unavyoona, wale makwini waliofungua sasa wameingia kwenda kupokea zawadi. Mshindi wetu wa kwanza, mshindi wetu wa pili, lakini pia kuna zile trophy kwa ajili ya wachezaji, wale wachezaji bora, wafungaji bora, kuna wale chipukizi bora. Hizi ni zawadi zetu brother, leo zinaingia katika uwanja wa Seven Stadium ambako kulikuwa tukio kubwa kabisa, fainali ya kibabe. Hawa ndo makwini ambao tunao. Lile kombe nilokuambia kwamba hili limetoka Dubai likapanda chupa, ndo hili hapa. Na sasa mshindi ni R1 Sport akifuatiwa na Hodari, lakini pia nyuma yake Hodari kuna D1 Sport. Hao ndo washindi wetu watatu katika ligi yetu ya Kasaco TV Cup. Makwini wameingia kupeleka zawadi, kupeleka kile ambacho kilikuwa kinapambaniwa siku nyingi. Kasaco TV tumetamatisha kwa namna hii. Hizi ndio zawadi zetu brother. Kuna mshindi wa kwanza, kuna mshindi wa pili, kuna mshindi wa tatu. Wa kwanza akiwa R1 Sport, wa pili akiwa hawa Magudi Fans wa Burundi Hodari, lakini pia wakifuatiwa na D1 Umoja. Chuma kutoka Dubai kimeingia. Hii ndio trophy yetu ya kombe brother, imeingia. Zawadi kwenda kuigawa kwa washindi wetu. Medali ziko hapa kwa ajili ya kugawa kwa washindi wetu. Kasaco TV wamekuja kufanya mapinduzi. Hizo ndio trophy brother, unaweza kuziona zilivyo. Hizi ni OG, sio copy and paste. Hizi ni OG. Kasaco TV mmejitahidi vya kutosha. Tunashukuru sana Kasaco kwa uwekezaji wenu katika ligi hii ya Kasaco TV Cup. Kwa namna hiyo mambo yamekaa hivyo, yameshine. Zawadi ni dakika chache pekee zinasubiriwa kwenda kutoa zawadi kwa ajili ya washindi wetu. Chache pekee zinasubiriwa kwa ajili ya zawadi kwa washindi wetu, lakini pia hawa wachezaji wetu kupokea medali na wale wachezaji ambao walikipiga vizuri kabisa katika ligi hii ya Kasaco TV Cup watakuwa na zawadi zao hapa, kama vile mfungaji bora, mchezaji bora, goalkeeper bora, wote watakuwepo hapa kuja kukipiga katika. Wakubwa wanasubiri kupokea zawadi kutoka Maqueen, alafu wazigawe kwa wachezaji kulingana na kila mtu na namna yake.
Komiki ndo anapewa ndo refari bora. Tunakwenda kwenye hatua ya pili, tunahitaji tuzo ya chipukizi, timu ya nidhamu, timu yenye nidhamu.
Nafasi ya kutoa zawadi imetengenezwa, kila mtu yuko tayari kupokea zawadi yake. Utaratibu unakwenda kutolewa.
Anachukua tuzo yake refari bora.
Refari bora ameonekana,
Hongera sana kwa kazi.
alipiga pumzi kwa wakati mzuri. Huyu ndo refari wetu bora brother.
Si nyingine ni KM Tetezi, timu ya nidhamu
Hapa hapa mimi nachukua. Timu yetu ya nidhamu ni KM Tetezi. KM Tetezi ndo wamekuwa timu yenye nidhamu katika ligi ya Kasaco TV Cup. Hizi ni tuzo zimeanza kutolewa.
Omba mwakilishi wa timu KM
Tuzo zinatolewa.
Tetezi njoo upokee zawadi.
KM Tetezi ndio
Wa timu
timu yenye nidhamu katika ligi ya Kasaco TV Cup.
Mwakilishi leta zawadi ya kocha bora. Mpe karibu. Kocha bora Remi Obasha na tunzo ya
Kocha bora,
kocha bora. Tunaomba tunzo ya kocha bora wa ligi
tuzo ya kocha bora
TV Cup, si mwingine bali ni kocha ni Baruta Augustin wa Hodari FC.
Baruta Augustin amepokea tunzo ya kocha bora. Ni kocha wa Hodari ndio amepokea tuzo ya kocha bora Augustin Barute.
Kocha wa Hodari, si kocha Baruta Augustin
Baruta Augustine ndiyo kocha wetu bora wa ligi ya Kasaco TV Cup.
Wa Hodari, kocha bora wa Kasaco Cup. Hongera sana kocha, fanya vizuri.
Hongera sana kwa kocha wa Hodari Baruta Augustine kwa kuinoa timu ya Hodari na kufika katika hatua ya fainali ya Kasaco TV Cup.
Mchezaji chipukizi
Kuna sintofahamu.
ni Lebo wa Lebo, mchezaji
Chipukizi bora wa ligi ya Kasaco TV Cup ni Lebo, mchezaji wa Diwan.
wa Lebo
Amekuwa na wakati mzuri sana. Lebo anakwenda kuchukua tunzo yake ya chipukizi bora ya ligi ya Kasaco TV Cup.
sana kwenye kuna mambo
Chipukizi bora Lebo, mchezaji wa Diwan, katika tunzo ya chipukizi bora.
kipa bora Weka trophy kipa bora. Kipa bora si mwingine ni Asede Hassan Onana wa Alliance.
Kipa bora Asende Hassan amechukua Onana wa Alliance.
Onana wa Alliance.
Kipa bora Asende Hassan, Onana wa Alliance ndiyo kipa bora. Onana wa Alliance amechukua tuzo ya kipa bora. Onana wa Alliance anatafutwa. Onana Alliance, ikiwa kuna mjumbe wa Onana aje achukue tuzo ya goalkeeper bora.
Njoo chukue zawadi ya goalkeeper bora. Mwakilishi
Mwakilishi wa Onana amepatikana, si mwingine ni Raston.
beki bora, tuzo ya beki bora.
Tuzo ya beki bora
Ya beki bora.
beki bora amepewa Sadiki ya Kembe. Sadiki ya Kembe Inonga Baka Varane ndio beki bora wa ligi ya Kasaco TV Cup. Sadiki ya Kembe Inonga Baka Varane,
Timu ya RA.
Inonga Baka Varane ndio beki bora wa ligi ya Kasaco TV Cup.
Si mmoja. Na ndio taratibu za soka jameni. Elewa soka uliza. RA amechezesha magoli mechi zote 7 golikipa mmoja. Tuendelee kiongozi. Wacha tuwaonyeshe kisoka. Tuendelee kiongozi.
Nafasi bado zinaendelea kutolewa tuzo.
Naomba tuzo ya mfungaji bora.
Tuzo ya mfungaji bora
Mfungaji bora si mwingine. Mfungaji bora ni Alinoti Riziki.
Alinoti kama mfungaji bora anahitajika. Alinoti Iniesta, mchezaji wa R1 Sport, ndiye mfungaji bora wa ligi ya Kasaco TV Cup. Iniesta, mwili wa dhahabu, mguu wa kushoto wenye historia. Alinoti pokea tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya dhahabu kabisa. Alinoti
Yes, asante sana. Mchezaji bora wa ligi Kasaco TV Cup
mchezaji bora wa ligi ya Kasaco TV Cup.
si mwingine bali ni Michel Kisubi.
Michel Kisubi, mchezaji bora. Putin, dikteta wa maamuzi. Kimson, password ya tatu mgongoni, ndiyo mchezaji bora. Amekuwa na wakati mzuri sana brother, tumemshuhudia, tumeyaona maajabu yake. Ndiyo mchezaji wetu bora Kimson, password ya tatu, Putin wa maamuzi, detector, mchezaji bora wa ligi ya Kasaco TV Cup. Kimson Kisubi Michel, nimembatiza jina ya detector au unaweza kumwita Putin, mchezaji ambaye hanuni, lakini pia maamuzi yake yanakuwa ni magumu sana. Putin amekuwa na wakati mzuri sana. Putin pokea trofi yake ya mchezaji bora wa mashindano. Tuzo bado zinaendelea kutolewa. Mshindi wa tatu ni D1.
Mshindi wa tatu.
Mshindi wetu wa tatu ni D1. D1 amepokea kilicho chake katika ligi hii ya Kasaco TV. Mshindi wa tatu D1 amepokea zawadi yake.
Sasa tunaita timu ya Hodari FC kama mshindi wa pili.
Timu ya Hodari FC kama mshindi wa pili anahitajika kwenda kupokea.
Fighters. Wajipange basi, Hodari
Hodari wanahitajika katika kwenda kuvaa medai ya fainali. Hodari wamekwenda kupokea medai zao kama mshindi wa pili, wamepokea medai za kwao, wanavaa medai. Wachezaji wa Hodari wamekipiga kweli kweli mpaka kufikia hatua ya fainali katika ligi ya Kasaco TV. Wamejitahidi pakubwa. Medai zao wanaendelea kuzivaa kwa utulivu mkubwa bila pressure. Eliud namba 7 mgongoni, lakini pia Augustin, wachezaji waliokipiga kingi kabisa, lakini pia akiweko Didier nyuma yake akifuatia Eliud, mwili wa dhahabu. Wanapokea zawadi yao kama washindi wa pili. Mshindi wa kwanza yuko tayari kwenda kupokea zawadi yake. R1 Sport. R1 Sport yuko tayari kuvaa medali na kupokea trofi yake ya kombe.
Mshindi wa kwanza R1
Anakwenda kutunukiwa ushindi R1 Sport.
TV Cup R1
R1 Sport wanakwenda kuvaa medali.
Zawadi wanaingia kuchukua mshiko wao. Asante sana.
Wanakwenda kuvishwa medali, lakini pia trophy ya kombe na wasubiri. Teo amevaa medali yake, akifuatiwa Muone amevaa medali yake. Putin Kimson amevaa medali yake ya kwanza kabisa. Isenda amevaa medali yake. Wachezaji wanavaa medali zao, wamekipiga kabisa katika hatua zote mpaka kufikia kuwa washindi wa ligi ya Kasaco TV Cup. Ni wanasubiri kombe lao tu kuweza kunyanyua mikono juu. Washindi wa kambi, watu pekee waliosimamisha kambi ya Nyarugusu, watu pekee walioinua mkoa wa Kigoma, wanavaa medali zao. Washindi wetu wako tayari kupokea kombe lao, na nahodha akiwa ni Inonga Baka Varan, na waganga wamevaa medali. Kombe inasubiriwa kupokewa katika mikono salama kabisa ya R1 Sport. Kombe inasubiriwa kwenda mahali pake, mikono salama ya R1 Sport. Tayari wanasubiri tunuku, wanasubiri kupokea kile kilichokuwa cha kwao, kile kilichotafutwa zaidi, kile kilichokuwa kinatafutwa zaidi kwa siku nyingi, kinasubiriwa kupokewa na jamii ya R1 Sport, akiwa nacho Inonga Baka Varan. Inonga Baka Varan anasubiri kuwasilisha kombe kwa jamii ya R1 Sports na klabu nzima ya R1 Sport. Kikombe kinakwenda kupokewa. R1 Sport wako tayari sasa kupokea kikombe chao. R1 Sport. R1 Sport wameinua kombe lao. Historia imejengwa, historia imejengeka kuanzia msingi mpaka sasa. Tumemaliza kile tulichokianzisha, tumemaliza kwa usalama, tumefunga kwa usalama. Kile ambacho kilimsababisha mkoa wa Kigoma kusimama sasa tumekimaliza. Ni Kasaco TV Cup, mshindi wetu tumempata ni R1 Sport. R1 Sport ndio mbabe wa kambini Nyarugusu. R1 ndio mtonyo wake ameuchukua kutoka Kasaco TV Cup. R1 akaunti yake imevimba, R1 akaunti yake imesoma. Nilikuwa na wewe mwanzo mpaka leo tumetamatisha ligi yetu hii ya Kasaco TV Cup. Tukutane katika ligi zijayo, kwa sababu ni kubandika na kubandua. Ishara update, Omikani Kikofia Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.